To find a safe place ninunue bundles tuone inakuwa namna gani. Hey, hey. Huku ni Tom Mboya, kuna vile vijana wametawanywa. Shake shake. Inakuwa namna gani?
Mimi niko poa kabisa.
Aha.
Leo nimekuja saa hii nimekuja mimi niko maombi huku.
Aha.
Lazima nitetee majenzi pia kwa Mungu. Pia wakirusha tear gas, mimi niko hapa na maombi na wakazia tu, naombea tu sana.
Ehe. Ehe.
Juu sababu Kenya ni ya Mungu.
Ehe.
Kenya ni ya Yesu, si kumwagika kwa damu.
Ehe.
Ndio hiyo sasa, hata ukiangalia polisi wanapiga watu. Kenya sisi tumekataa kumwagika kwa damu kwa vijana. Sasa hiyo ndio naweza sema, na vijana bado tuzidi kuombea. Tuko hapa kuombea pia vijana Gen Z wenye wanapigana huku bado wanakazana sana.
Maybe kwa wale wakujui wewe ndo nani?
Mimi naitwa Shake Shake, Bishop Shake Shake. Yeah.
Bishop Shake Shake.
Bishop Shake Shake.
Ehe.
Na leo nimeamua leo lazima nikuje ni introduce ma Gen Z kwa maombi pia.
Naona kanzu yako iko na vumbi. Ulikuwa umeanguka nini?
Nimeanguka pale hivyo, kuna majenzi wameniita pale chini wakitaka maombi.
Pole. Yeah.
Wakiwa kama kuna mwingine alikuwa ameanguka pale, nikikimbia nikaanguka pia.
Ah, pole sana kaka.
Yeah.
Okay.
Ndio hiyo sasa.
Pia bado maskari wako katikati yetu, wana uniform. Ruto, tumeshasoma kila kitu wewe.
Angalia kule, angalia kule. Oya. Okay. Tunaona polisi waki advance, so it's always good to be safe. And that's why nime have at least ku back kidogo. That's why nime have ku lean back kidogo so that they won't confuse me with the goons, so or with the protesters. But in the meantime, we're still moving on. Mumeona Bishop Shake Shake hapo kwa comment section nawaona. Bishop Jaba. Ehe.
Nani mtu wa kamera? Eh? Wapi bike? Kuna bike? Kuna bike?
Kama wewe ni mtu ya press uko na bike. Wewe ni mtu ya press. Toka hapa.
Yes, current situation. Hawataki kuona mtu hana badge ya media, so if you are a media personnel, you also need to get serious on this. You need to have a badge. You need to get yourself well equipped so that you won't end up in a wrong place. Wacha turudi kwa Bishop Shake Shake. Mumemwita Bishop wa Jaba.
We need peace na tunataka haki. Pia wale vijana waliuliwa, wale vijana hawana hatia, walikufa akina Ojwang, tunahitaji justice yao, ndio maana tuko hapa. Serikali iingilie, tujue haki, tutendewe haki kwa wale vijana wamekufa, justice kwa wale watoto wote wamekufa, wamemwaga damu kwa hii Kenya. Tunahitaji haki kutoka kwa serikali, eh? Tunahitaji haki, tunahitaji wote wakuja waseme huyu ndiye aliua huyu, ndio washikwe na wachukuliwe hatua. Yes. Lakini mimi nasema Kenya ni nchi ya Mungu, si ya umwagikaji wa damu. Kenya haitamwagika damu tena kutoka kwa serikali ama mapolisi, hata wapige watu risasi aje. Sisi tunatafuta haki kwa wale vijana wote wamekufa.
Bishop Shake Shake.
Bishop Shake Shake, niko hapa.
Ministry ulianza saa ngapi?
Ministry niko na almost 5 months sahi.
Eh.
Sahi nimemaliza, kanisa yangu iko hapa Githurai 44.
Eh.
Yeah.
Hebu niweza kusonga hivi kwa sababu sasa hivi wenyewe vijana wamerudi. Itakuwa ngori, itakuwa noma. So but in the meantime guys, I'm trying my level best to be safe guys. Thank you for the comment section that was telling me to be safe.
For those of you calling that number, hiyo namba si ya kupiga simu tafadhali. Aya. This is the real battlefield, Kismayu. We. Yes, behind me polisi, mbele yangu polisi. We. Tafadhali guys, mniambie mtaa kwenye mko kuko namna gani? Hali iko namna gani? So far mali niko ni in between outside Interfina building. This is junction between Tom Mboya and also Ronald Ngala, na hivyo ndivyo hali ilivyo. Pale kwa stage ya gari za kwenda Umoja ndio hiyo mnaona vile huko. Behind me police, mbele yangu police, and the other side protesters, then tear gas everywhere. Saitani.
Wakati ya sasa umepita.
We. Machozi guys.
Unaona hii mwenye alileta.
Hey.
Mwenye alishika hii tenda walai ni kali.
Journalist venye tunalia. Si ati nini? Tunalia cha ukweli. Guys, then kama hujanifollow, please make sure you follow me. Kama hujanifollow, please make sure you follow me. Namba ndio hiyo nimewekea hapo nyuma.
Bro, hebu nishikie hapa kidogo.
Ah, Muiruri.
Inakuwaje? Ni mimi.
You good, you good, you good. Uko poa? Ah, I've been watching you for long, man.
Nashukuru bana. Thank you.
Ah, yeah.
Guys,
Hii game nilike nayo ilikuwa kamera ama simu ikiibiwa.
eh?
The other time.
Hey.
Ilikuwa na simu ama kamera iliibiwa pale Nyayo.
Hey, waliniiba hiyo. But you have to keep going.
Ah, no matter what.
Yeah. You have a channel?
Other channel.
Inaitwaje?
The Street Talk Media.
This?
The THEE Street Talk Media.
Okay. Okay. So guys, this is happening live in a CBD and I'm always your guy. Sijui kama wanaona vizuri your side kwa sababu naona we are against the light, so let's do this. Guy. So guys, this is happening. This is Nairobi CBD and we are coming live. I'm always your guy, Jefferson from Mururi TV. Kindly, if it's your first time here, make sure that you subscribe to this channel, that is Mururi TV, and also hit that notification bell. Just because this is the only channel that will always make sure that you're updated and posted on whatever is happening in our country. Kama mnavyotazama pande yangu kule ni mapolisi na tear gas zimekuwa. Since we started in the morning, it has been a peaceful till mahali vijana waliamua kufika pale Central na ikakuwa ni noma na ikakuwa mguuni ponye. Tear gas tumekuwa tukikunywa hapa kule, and let me say the number is on your screen for those who would want to support. Na hiyo number on your screen si ya wale wangetaka kupiga simu tafadhali. Sipendi vile watu wanaipiga tafadhali. Watu waache kupiga simu. Ehe, we still moving on. Kuna watu wanazidi kuipiga, ndiko no, niko nayo hapa. And so nataka nisaidie at least niweze kununua bundles pale. Number is on your screen tafadhali, wacha tununue bundles. Tuone inakuwa namna gani. For those of you who are calling, this is not the number to call tafadhali. Hiyo ni namba ya kusupport at least tuweze kununua maji na kuweza maybe kununua bundles, tununue in bulk. This is to enable us to continue keeping it live and for a stable stream. Wameanza kukarusha tena. Hii. Haya, tuzidi. Nilikuwa nataka kuconnect hii power ndio at least niweze kurudi hapo.
Ah, no problem. So guys, tuko na Muiruri TV. This is the guy, but we don't know.
Ehe.
Ule boy alisaidia na Eric Omondi ule. You're the one who filmed that day.
Actually, mimi ndo
Yeah, you are. Nobody knows.
Thank you. At least we have people when you recognize. Mimi ndo hiyo clip watu wanaonanga ikitembea but hawajuangi.
Watu hawajui hiyo.
Mimi ndo nilicover hiyo kijana. Ule kijana mwenye alikuwa anasema ako shule sasa hivi.
By the way. Sasa ako shule.
I'm sure hata kijana mwenyewe hakujua ni mimi nilimchukuanga hiyo clip.
Ajui, but I was live.
Yes.
Nilikuwa naona vile unafanya.
Ni ile unasikianga tenda wema nenda zako. Haya.
Ndio sure mtu anajua. But I recognize.
Haya. Hey. Safi. The guy is taking me back. Ananikumbusha. Kuna ule kijana, by the way. For those of you maybe you didn't know, ule kijana mwenye alikuwa anasema airport inaibiwa. Ile airport wameuza airport. Ule kijana wanauza airport. I'm the one who covered that guy. Hiyo clip ni mimi nilicover kwa maandamano ile siku ya kwenda airport, na the same day waliniibia kamera. The same day, no, the day before that, hiyo maandamano ilikuwa previous, nilikuwa nisha apigwa risasi ya mguu. But all in all, this is what I love doing, guys, so I need to continue doing it. So and also this is where we do, where we say that tenda wema nenda zako. So from your side, in whatever you are doing every day, make sure that unatenda wema na unaenda zako, au sio? Na unangoja Mungu afanye mambo yake. God will always be on our side. So far so good, guys. Continue keeping it Mururi TV. Hapa ni Nairobi CBD live from Ronald Ngala, the junction between yeah. Hey.
Itamlipukia. Oh, look at that fool. Look at that fool.
Umechukua na amekimbia nani?
Kijana, shikilia hiyo.
Hey, zingine ni noma na kuna vijana pale hawa move. Yani, let me try to zoom in kidogo.
Twende mbele na nyuma. Sasa ndio nijue unakula gani.
Shaitani. Ile side nyingine kukwaje? Moi Avenue pande ya juu kukwaje?
Hello.
The battlefield is outside RNG Plaza. That is on Ronald Ngala Street. Itabidi ninunue juu maze. Hiyo tear gas venye inanifanya.
Rudi lipa mbili.
Nipe mbili.
Ile.
Ni how much? Nipe namba.
07 999
07
999 57 390.
57 Umesema moja ni 20 bob. Nimelipa tatu. Sasa tuone kama kuna mtu mwingine anahitaji mask hapa.
Uko downtown una risk lakini.
Magesi. Patia huyu jamaa moja. Kuna mask extra hapa. Nani anataka?
Nikia tu moja boss.
Chukua. Sawa.
Ni one time.
Safi.
Tena mahali kuna nini?
Kama wanaisettle down.
Twendeni huko juu. I think kule juu itakuwa better. Tembee tu na along Tom Mboya. Maski yangu haishiki mask. Kuna mraia hapa, kuna jamaa ameumia somehow. Or who is this? Someone is getting pain. Move closer tuone itakuwa. Oh, ni Omtatah. We have Okiya Omtatah here.
Tuone atatawala nani?
Ndio polisi ndio wanazirusha. Ndio hizo zinaanza kurushwa. Guys, that is Okiya Omtatah na wanatupua tear gas katikati hapo na hawasongi. Polisi ndio hao. He is unstoppable. Wanatupiwa tu na hawasongi.
We are peaceful. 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 We are peaceful.
Yes, this is wanatupa tear gas na hawasongi. Behind them is tear gas.
Hakuna kitu inatutisha kwa Ruto, hakuna, hakuna. Siku zote Kasongo, you must go. Siku zote.
We are peaceful. We are peaceful. We are peaceful.
Tunaumizwa, tunaumizwa, tunakufa, tunakufa walai. Kenya tunakufa wananchi. Askari ni wa Kenya wanatuua. Kasongo anatuumiza, anataka baki Kenya peke yake. Kenya si ya Kasongo.
This is our country. We have rights. Sisi ndio sisi hapa.
Na polisi ndio wanakuja.
Kujeni.
Wacha wakuje.
Wacha tuone itakuwa namna gani. Polisi ndio hao. Polisi ndio hao. Hii kuna polisi mmoja ameangusha risasi pale live na imeenda, ameenda kurusha, imeanguka tu. Wamepigiliwa pale guys. Guys, hapa this is on Kimathi Street. Guys, this is on Kimathi Street. Na hii ndio bullet nawaambia guys. Hii ndio bullet nawaambia. Hawaondoki pale. Mayouth ndo hawa. We. We. Senator wa Homa Bay County haogopi tear gas, hazisikii, haachi kutembea jamaa. Kuna watu wana roho ya chuma and I think ashapigwa sana mpaka amezoea. So we are now back to the battlefield. This is Kimathi Lane. Vijana kutoka kwa Kimathi Lane wakijoin. We.
Guys, hebu nini Kenyatta Avenue from both the ends kutoka pande ya Ngong Road kumeshikana, ni kubaya, eh? Acha tuone, something is happening here. Acha tusikie. Kuna mtu, kwani kuna mtu ameshutiwa hapa nini? Acha tuone.
Opio, simama na wananchi. Simama na wananchi.
Kuna kijana amepigwa risasi hapa. Kuna watu wameumia hapa. That's mkiwa mtata wamekaa chini hapo.
Na vijana, Opio, simama na vijana. Usiwaache. Uko nao.
Okia. Okia, simama juu. Okia.
Wewe ni mwanaume.
Seneta wetu huyu baba.
Songeni nyuma. Songeni nyuma. Wewe space.
Oya, space, space. Anakuja wewe.
And here we have the police coming. Polisi ndo hao, kumeharibika guys, ni kubaya. Oh, eh. Wamedivert. Angalieni guys from haya ndo hao. Now they'll be coming from Kenyatta Avenue, wakiingilia hapo watakuwa wanatoka pande ya Kenyatta Avenue. So let's see what's happening here. Well guys, 30 minutes zimeisha zingine. Karibu tutoke live. Tafadhali tusaidie kusupport kununua bundles. The number on your screen guys. Kidogo kidogo niliwaambia hizi bundles tutanunua pamoja. After every 30 minutes we need to buy bundles for a stable stream. Maziki kitu yangu inanyonya bundles yani. Aha. Sawa, sasa ndo battlefield imeanza sasa. Polisi na protesters, na kuna mtu ameumia hapa, kwa jamaa amegongwa hapa. Kuna mtu ameumia hapo. Hebu nisaidie nishikie hapa ninunue bundles. Unajua niko live both Facebook na YouTube, so inanyonya bado kunyonya. Nisikie? So guys, tunanunua bundles. Namba iko on your screen tafadhali. Tusaidiane tu kununua bundles tafadhali kidogo kidogo. Tuma tu ile kidogo kwa M-Pesa hiyo namba on your screen tafadhali tuweze kununua bundles. Yes, kwa wale walikuwa wanasema we back.
Yes, nimemanage kununua bundles guys. Thank you kwa kuendelea kusupport tafadhali. Nimewambia hiyo kidogo kidogo ndo tunanunua nayo maji. Acha tuone.